Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson leo amekutana na wahasibu wanawake jijini Dar es Salaam na kuwashauri mambo mbalimbali katika taaluma hiyo, lakini kubwa ni kuhusiana na kuweka namna bora ya kuzuia mianya ya upigaji na kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan kuzuia mianya ya aina yoyote ile ya upigaji ambapo inaweza kuipotezea serikali mapato.
Sana katika yale malengo yenu mengi na katika yale malengo ya kufanya, yani ya kutaka kubadili fikra za mwanamke, iwe ni pamoja na kuhakikisha nchi yetu inafikia sehemu ambayo tutakuwa hatuogopi yani hela zinaenda mahali watu wanaogopa wizi. Kwa nini? Nyinyi si mko kila mahali jamani, au mimi ndo na nyinyi si mko kila mahali? Na nyinyi ndio kwa kweli macho yenu yanaona kuliko wengine wote. Yaani hata 0.01 nyie huwa mnaiona. Sisi wanasheria tunaweza tusiione. Kwa hivyo niwaombe sana ninyi kama sehemu ya wahasibu, basi tufanye mambo yetu tofauti ili nchi yetu iendelee kwa haraka zaidi, wizi uishe. Maana wizi kupungua, tutasema umepungua, maana huwa tunaangalia hati safi na chafu na mambo kama hayo, lakini bado kuna mahali utasikia kuna mwanya hapo, huyu kavuta hapa. Hata sisi wanasheria huwa kuna mianya kule kwenye sheria ya kufanya mambo fulani ambayo sitaki kuyazungumza hapa. Waandishi wa habari wasije wakalipata hilo moja tu. Lakini hata huku sasa kwenye uhasibu tujitahidi, tutafute mianya ili izibwe, na tusio itafutwe mianya ili mtu apate hati safi hata kama ilipaswa kuwa chafu. Nadhani nimeeleweka. Nawatakia kila laheri katika hilo, maana mtakuwa mnaisaidia serikali yetu, na kwa sasa serikali ya awamu ya sita ambayo kwa kweli TAWCA pamoja na mambo mengine ni kazi yenu kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kwa sababu tu ni mwanamke, lazima tuwaoneshe katika kule kubadili fikra, lazima tuweke mazingira ambayo yeye kazi yake itaonekana zaidi kuliko zao wengine. Na mpaka sasa si mmeshaona jamani, mambo mengi yamebadilika. Kwa hivyo na sisi tutengeneze mazingira ambayo kwa taaluma yetu tunahakikisha kwamba kipindi chake cha uongozi anafanya vizuri zaidi, wizi unakomeshwa na mambo kama hayo. Yaani tunalo kwa sababu wanawake tuko asilimia 36.7, na hapo tupo tuliochaguliwa moja kwa moja na wananchi kwa maana ya majimbo, alafu wako wale wa viti maalum na wako wale wa kuteuliwa, wote ndio tuko huko kwenye 36.7. Hapa ningeweza kusema asilimia 37, lakini uchaguzi wa jirani hapo unaona wanabishana sifuri nukta wanabishana kuhusu nukta 01. Nimeona ngoja nitaje, tuko 36.7. Kwa na sisi tunajitahidi kujaribu kuzungumza kama hivi na watu kama nyie. Kwa wale ambao wanaona wanaweza kuja kwenye siasa, kwa kweli tunawakaribisha na milango yetu iko wazi, tutatoa ushauri wale ambao watataka kwenda kwenye majimbo. Na hapa nafurahi kwamba mbunge niko peke yangu, kwa hiyo naona na kule mmeshaanza kuja, mmeshafika shule ya sekondari Yela, hiyo iko kwenye jimbo langu, lakini sina wasiwasi kwamba mmoja yeyote hapa atakuja anitoe jimboni, hapana. Ila nawakaribisha sana kwa wale ambao wanatamani kufanya siasa, na kama nilivyosema, kufanya siasa si lazima uwe mbunge. Unaweza kuwa unafanya siasa lakini katika eneo lingine. Kuna vyama mbalimbali vya kisiasa, unaweza ukashiriki huko pia kuweka tofauti. Hata kule tuna changamoto zetu tunazozungumza hapa za kuhusu idadi ya wanawake kwenye vyombo vya maamuzi ndani ya vyama vya siasa, ili wanawake wapate nafasi zaidi. Hili halina uhusiano na wanawake kuwezeshwa, ni kwamba tu pale mezani watu watingishe hivi, watu wapishe, wanawake wakae.
Kwa hiyo kongamano hili limejikita katika kujengeana uwezo wa kuongeza na kuchochea mabadiliko na maendeleo katika uongozi wa mwanamke na pia katika kuongeza uelewa wa kila mshiriki kutambua uwezo wake na vikwazo katika kukuza taaluma yake na kuwa kiongozi bora. Wako wawezeshaji wengi wameandaliwa kwa ajili ya kutoa mwongozo wa namna ambavyo kila mwanamke anaweza kujijengea uwezo wa kuwa kiongozi bora na pia kujuana na kushirikiana na watu wengine.
TAWCA inajumuisha wanachama waliosajiliwa na NBAA ambao tayari ni CPA wamemaliza mitihani na wengine ambao bado wanafanya mitihani yao, ikiwa ni lengo la kuwatia moyo ili waweze kumaliza ile mitihani yao. Na wakati tunaanza mwaka 2015, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba wanawake wahasibu waliomaliza CPA ni chini ya asilimia 20 ya members wote ambao wana CPA kwa Tanzania, na takwimu za sasa zinaonyesha kwamba tumefika asilimia 30. Tutafika.
Mheshimiwa Spika, mgeni rasmi wa shughuli ya leo, ilitamkwa kwamba Tanzania tumeingia mkataba na serikali ya Msumbiji kwa ajili ya kuisaidia. Hiyo ni MOU tuliyoingia, lakini kuna mengi sana yako kwenye pipeline yanaendelea. Tunavyozungumza, serikali ya Zambia imeonyesha nia ya kuja kuomba msaada Tanzania kupitia haya mambo yanayofanywa na TAWCA kutusaidia katika IPSAS, mifumo na mambo mengine. Tuna serikali ya Malawi na wenyewe wametuomba. Tunavyozungumza, tumezoea kupata technical assistance kutoka World Bank, sasa imegeuka kinyume. World Bank wanakuja kujifunza Tanzania. Lakini hili nalioanisha na TAWCA kwa sababu machampion wengi sana wanaotusaidia kulipamba jina letu.